Power. Leave alone mtu kukuwekea mkono na kuambia kwa jina la Yesu, wacha hiyo. Yaani ile neno ukifungua moyo wako na upokee, hakika litafanya kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema neno linahubiriwa, linaingia na huku linatoka na huku. Yaani limehubiriwa uko hapa, lakini ukifika pale kwenye ule mlango, lile neno umeliacha hapa. Ukitoka pale nje unaanza maneno. Tukatae kuwa watu wa maneno, tuwe watu wa neno. Tukatae kuwa watu wa maneno, tukae tukiwa watu wa neno. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Leo ni siku ya kubarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekwambia utabarikiwa kivipi? If at all you are going to receive the word of God. Because when you receive the word of God, you receive the God. And the God is going to do some miraculous things into your life. Haleluya. Chochote ambacho unaona hakiwezekani kwako, utakapompokea huyu Mungu, mahali ambapo unaona kuna milima, hapa siwezi hata nikiita familia yangu, hapa tuwezi. Lakini ukisema Mungu kwa jina la Yesu, huu mlima uondoke, anakuondolea. Wajua tujawahi kuwa na ile imani ya kuwa Mungu anaweza akanifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikupatie mfano mmoja. Ibrahimu, Mungu anataka kumjaribu Ibrahimu, akamwambia kanitolee huyo huyo mwanao nimekupa. Nataka ukanitolee sadaka kule mlimani. Lakini Ibrahimu hakung'ang'ana. Wala Ibrahimu hakuuliza ni kwa nini Mungu ananiambia. Alibeba mwanae na kuni zake na wale ambao waliokuwa wanaandamana naye. Walipofika mahali akawaambia, sasa nyinyi kaeni hapa, nitatembea na mwanangu tufike pale mahali Mungu ameniambia. Haleluya. Na wakaendelea na safari yao. Walipofika mahali pale, Isaka akamuuliza babake, baba, naona kuni ziko tayari. Haleluya. Naona kila kitu imetenganishwa, yani kila kitu iko tayari. Lakini hii sadaka unaenda kutoa baba iko wapi? Ibrahimu akamgeukia mwanae akamwambia, Mungu atatoa. Haleluya. Hakutaka kumvunja mwanae moyo kwa sababu angemwambia Mungu ameniambia nikutoe wewe, Isaka angerudi nyuma mbio. Angesahau kama na kwamba alikuwa anatembea na babake. Maana atajiuliza, kuni ziko tayari na hii ni sadaka kuteketezwa. Hivi mimi leo ninaenda kuteketezwa? Haiwezekani. Siwezi nikasubiri huu moto. Sijui kama ninaongea na mtu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo alipoenda pale akamwambia Mungu atatoa. Haleluya. Ibrahimu akatengeneza madhabahu, akatayarisha kuni, kila kitu. Akamshika mwanae, akamlaza juu ya zile kuni. Yule mtoto hata kutingizika. Haleluya. Mungu hakuangalia Isaka, aliangalia roho ya Ibrahimu. Huyu nimemwambia nitolee mwanao na akanitolea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu yule roho ya Ibrahimu ilikuwa iko wazi kwa Mungu, Mungu anamwambia usiweke kisu juu ya mwanao, geuka nyuma, kuna sadaka nimekuandalia. Tunaabudu Mungu ambaye anatoa kitu mahali ambapo hakiko. Hujanielewa? Yaani tunaabudu Mungu ambaye mahali unaona haviwezekani vinawezekana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yaani Isaka, Ibrahimu hakujua itakuwaje. Mungu, nimekaa miaka 100 years sina mtoto. Amenibariki na mtoto. Juu yake ananiambia nimtolee. How comes? Ungejiuliza maswali wewe kama mwanadamu, ungeongea mambo mengi ukanung'unika, lakini ukawacha tu nikamtolee. Lakini Ibrahimu hakufanya vile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alienda akamtoa mwanae. Lakini Mungu anamwambia nini? Usiweke kisu juu ya mwanao. Geuka nyuma yako, kuna sadaka nimekuandalia. Haleluya. Kuna kitu ficha Mungu amekuandalia asubuhi ya leo. Wewe ukitazama unaona shida mbele yako. Wewe ukiangalia unaona hakuna kusonga. Lakini utakapomgeukia Mungu na ujitoe kwa Mungu, lazima atakuvukisha mahali unaona unashindwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mahali unaona hauwezi. Haleluya. Mungu anatoa. Nimeahidiwa hii kazi itatoka wapi?
Yesu asifiwe. Watu wanakuita majina yote, wanasema huyu hafai, huyu kazi yake ni ombaomba. Lakini kwa Mungu anasema mimi ninajua wewe unajiita maskini, lakini kumbe wewe ni tajiri. Haleluya! Wewe ni tajiri asubuhi ya leo. Usiangalie kile ambacho kinachokuzunguka, usiangalie ile hali ambayo unaipitia. Wewe ni tajiri asubuhi ya leo. Leo kuna kubarikiwa, leo kuna kuongezeka, leo kuna kuinuliwa, maana Mungu amekusudia siku ya leo akabariki watu wake. Mzigo uliobeba leo unautua hapa. Haleluya! Kila mtu amebeba mzigo wake. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Sasa huo mzigo wako uliobeba unautua hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna kupumzika, leo kuna kupumzishwa. Kilio umelia leo unapumzishwa. Sijui kama unanielewa. Leo kuna kupumzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja ambaye ataenda kutupumzisha. Hata nipumzisha vipi? Mimi nimechoka miaka yote, naenda nikirudi sioni kubarikiwa. Nimeita huyu Mungu simuoni. Leo anasema niko hapa kwa ajili yako. Niite nami nitakuitika. Nitakuonyesha hata mambo mengine magumu ambayo huyajui wewe. Haleluya. Anasema mawazo yetu si kama mawazo yake. Wewe ukiwaza ukifika mahali unaona hapo nimeshindwa. Anasema hapo umefika ndo mimi nachukulia nafasi na kusongeza mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamepigana na wewe, tafakari asubuhi ya leo hili nalo. Wamepigana na wewe siku nyingi, wamekutafuta, wamekupiganisha chini na juu, lakini hawatakuweza. Maana uko na Mungu ambaye anakupigania. Uko na Mungu ambaye anakupigania. Na kama hawakuweza kukupata, hata kuanzia leo hawatakupata tena. Hawatakupata tena. Maana kunaye anayetupigania. Anasema vita si vyetu, vita ni vyake. Mwachie vita vyako yeye. Atakupigania usiku na mchana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natumai nimeongea na mtu hapo. Tunaabudu Mungu ambaye mali unaona haiwezekani anakuwezesha. Utakapochukua hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Umehangaika sana ya kutosha, unasema hapa haiwezekani. Lakini kuna mtu ambaye hujamuhusisha. Inaweza kuwa umenihusisha mimi kama mkeo, lakini vimeshindikana. Umeita familia kikao, lakini vimeshindikana. Nataka nikwambie kuna mmoja ambaye hukumuhusisha. Mungu peke yake muhusishe. Muhusishe Mungu wako. Utaona kila kitu itaenda sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Hebu mgeukie jirani mwambie leo ni siku ya kupumzika.
Leo ni siku ya kupumzika.
Yaani tunapumzishwa. Kuna wageni? Sana mpaka nikajisahau. Kuna wageni? Hakuna wageni? Tayari wewe ni mgeni, sawa. Kwa majina naitwa Pastor Agnes ama Mama Angel. Nashukuru Bwana amenipigania pamoja na familia yangu, ametulinda. Tuko katika nyumba yake asubuhi ya leo. Tumelala salama, tumeamka salama, mkono wake umekuwa juu yetu. Haleluya. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nazidi kumuona akinipigania na kunitetea. Haleluya. Si kwa uwezo wetu wala nguvu zetu kuona tumefika mahali hapa, ila tu ni yeye peke yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuanze na hichi kitabu Waibrania 4:12. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waibrania 4 verse 12. Tuombe kwa ajili ya neno. Asante Mtakatifu Mungu uishiye milele, unastahili sifa, utukufu, heshima ni zako kwa asubuhi ya leo. Neema yako imekuwa juu yetu, umetuweka ndani ya nyumba yako. Neno lako nalileta mikononi mwako Baba. Naomba kaachilie ufunuo. Napungua kwako, ongezeke ndani yangu. Zaidi ya yote nanyenyekea Mungu Baba, unitumie kama chombo Watu wako, fungua mawazo yao ya ndani Jehova, fungua masikio yao ya ndani wakapokee hili kutoka kwako, ili Mungu Baba ukatende mema na makuu. Neema yako yabebe asubuhi ya leo kupitia neno hili, tukalinue tukalitukuze jina lako. Ondoa kila confusion zote kwa jina la Yesu, bali waachilie Roho yako Mtakatifu akanitawale na akaniongoze kupitia neno hili. Pokea sifa, maana unaweza. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Waebrania 4:12 inasema, kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani neno la Mungu liko hai, inamaanisha linapopandwa kwako linamea.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu li hai. Kwa hivyo inamaanisha ile neno linapopandwa kwako, neno la Mungu linaposomwa kwako, liingie ndani ya moyo wako, limepandwa pale. Sasa linapoanguka pale ndani ya moyo wako, lazima lipate mchanga ambao uko na rutuba. Yaani umefungua moyo wako, umelipokea lile neno, lina uwezo wa kumea ndani yako.
Amen.
Nimeongea peke yangu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu liko hai. Kwa hivyo inamaanisha kitu ambacho kiko hai kiko na uwezo wa kutembea. Haleluya.
Amen.
Kiko na uwezo wa kufanya kitu, maana kiko hai. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo neno la Mungu liko na uhai ndani yako. Mahali ambapo unaona unashindwa, Mungu lile neno likijaa ndani yako, linapepeta moyo wako, linazunguka pale ndani, linasema huyu hafai kukaa king'ang'ana, lazima niondoe kung'ang'ana. Na Mungu unapolipokea, Mungu anaondoa kung'ang'ana.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Tuko pamoja hapo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lile neno la Mungu liko na uhai ndani yako. Linapopandwa na wewe hulipokee, wewe ni wajibu wako wa kulipokea lile neno. Linapopandwa ndani yako likapate kumea. Haleluya.
Amen.
Maana litakapoanza kumea, kile ambacho kilichopandwa pale ndani lazima kitazaa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijaona mtu ambaye anazaana, si ndio? Lakini mtu ambaye yuko hai anazaana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inamaanisha neno linaposomwa kwako, wewe ni wajibu wako kulipokea.
Amen.
Na alafu mwambie Mungu, naomba uachilie nguvu ndani ya hili neno, linene na maisha yangu. Nataka nifunguliwe kupitia hili neno. Neno linaposoma hata wengine, mtu amekaa pale anapokea uponyaji. Mtumishi hajajizungusha, mtumishi hajainuka na kusema acha nimwokelee. Yaani kwa sababu moyo wako uko tayari kupokea ile neno. Haleluya. Na lile neno linatuambia Yohana kwanza, pale mwanzo kulikuwako na neno, na lile neno lilikuwako na Mungu, naye huyo neno alikuwa ni Mungu.
Mungu.
Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu linaposomwa kwako, unapokea Mungu ndani yako.
Amen. Amen.
Sasa kama uko na mambo mengi ndani ya moyo wako, sioni kama unaweza kulipokea ile neno. Hautaweza kumpokea Mungu. Maana akili inafanya kazi huku, moyo huku nao unatamani, unaongea mambo mengine, bado hujapatia nafasi ile moyo wako. Yaani hujasafisha zile takataka ukaziondoa, ukaachilia Mungu akae pale ndani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena linatuambia lile neno liko na nguvu. Yaani the word of God has power. I'm all alone. Bwana Yesu asifiwe. The word of God has power. Haleluya. Yaani neno la Mungu liko na nguvu ndani yako. Neno la Mungu linapohubiriwa, yaani unapokea uponyaji kama umefungua moyo wako. Yaani kama umejiachilia mbele za Mungu, chochote unachoona ni kizuizi ndani yako, Mungu anakiondoa, anaachilia wepesi. Haleluya. Mahali ulikuwa unaona kuna milima na mabonde, ukiachilia lile neno ndani yako, hakika mpendwa, ule ugumu unaondolewa, Mungu anaachilia wepesi ndani yako. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu liko na nguvu. Haleluya. Haleluya. Tukiangalia mara nyingi Yesu alipokuwa akienda akihubiri, anahubiri tu, unasikia pepo linaongea kule. Haleluya.
Wenye mizaa mizaa. Haleluya. Sasa lile neno likija likihubiriwa kwako na ulipokee, utakaporudi kule kijijini upate kuona watu wanafanyana mitaani mitaani mizaa mizaa, ndio ukumbuke, jana tulihubiriwa Zaburi moja. Haiwezekani. Kwa sababu nini? Ulifungua moyo wako ukapokea lile neno na likakufundisha vyema, na ukasema kuanzia leo katika vibarani vya watu ambao wako na mizaa sitakaa. Ukiona watu pale kibarazani wanaongea vitu ambavyo havimpendezi Mungu, unajitoa mdogo mdogo tu, unahepa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nini? Lile neno lilipohubiriwa kwako ulilipokea na nguvu na ukalipanda ndani yako likawa liko na uhai. Haleluya. Kwa sababu sasa umesikia kule watu wanasengenyana, watu wanasutana, unasema hichi kikao si cha kwangu. Neno la jana lilinena na mimi, hapa si kwangu. Wacha nikajiweke kule ndani kwangu nilale ama niangalie ka TV kangu. Haleluya. Liko na uwezo wa kukuondolea mizigo ambayo iko mbele yako. Yaani liko na uwezo wa kukutoa mahali hapa. Yaani it has power to move you from zero to something. From nobody to somebody. The word of God has the power. It can make you from down. It can uplift you to somewhere. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika hapa, tumefika kwa sababu tumehubiriwa Injili, halafu tukitoka hapa tunaenda tunalitafakari. Tungelikuwa haya mahubiri hatungekuwa tunayapokea, hata tungekuwa tuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima neno la Mungu linapohubiriwa, fungua moyo wako, jiachilieni kwa ajili ya neno, likae ndani yako, maana linaenda kuachilia uhai ndani yako. Haleluya. Unatembea lakini umekufa. Wewe ni maiti. Lakini neno linaposoma, mimi nashangaa nikisikia mtumishi wa Mungu anasimama mbele anaanza, halafu baadaye unasikia mtu anamfuata anamwambia, mtumishi leo ulikuwa unaongea na maisha yangu. Mtumishi leo ulikuwa unanena na maisha yangu. Yaani ulikuwa unaniongelelea mimi. Kwa sababu nini? Yule mtu ametoka kule, ametoka amejitayarisha, aende akapokee. Mungu naye akamtumia mtumishi wake ni kwa ajili ya akapata kuachilia neno ambalo litanena na maisha ya huyo mtu. Ndio baadaye unasikia, lile neno la juzi, we. Nilikuwa nasikia mtumishi ananigonga kichwa. Hata saa zingine mimi wanamfuata namuuliza, kwani ulikuwa uko kwangu? Haleluya. Maana akili anapoanza kuhubiri, nasikia kitu kinanitekerenya. Kinaniambia hilo neno ni lako. Hilo neno ni lako. Nami nazidi kujiachilia nifunguke. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo neno linaposomwa kwako, kuwa makini, lipokee, lipande ndani yako. Maana unapolipanda litaachilia nguvu ndani yako. Litakutoa mahali huko, litakuweka mahali kwingine. Litakutoa kwenye kile kiwango ambacho uko nacho, litakuweka katika kiwango chengine. Haleluya. Haleluya. Si kama naongea peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liko hai na liko na nguvu. Linaweza likakutoa from nothing to something. From nobody to somebody. From a low grade to an up grade. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu liko na uwezo wa kukuhamisha kutoka mahali hakuna chochote likakuweka mahali kuna vyote. Haleluya. Yaani linakuhamisha ile neno peke yake. Limekutoa pale hakuna chochote, linakuweka mahali ambapo kuna vyote. Ninaongea peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani from nobody to somebody. Yaani watu walikuwa hawakutambui lakini wakaanza kukutambua. Haleluya. Ulikuwa hujulikaniwi lakini ukaanza kujulikaniwa. Unaambiwa rekebisha njia zako, rekebisha mienendo yako. Ile neno ilikuwa kwa nini nafanya hivi? Lazima nibadilike. Unajiita kama mkutano. Hakuna mtu atatumia fimbo. It's upon you and your heart to change. Haleluya. Unatoka katika kikao ambacho kimpendezi Mungu, unajiweka katika kikao ambacho kinampendeza Mungu.
Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu liko na uwezo wa kukutoa from nothing to something. From nobody to somebody. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utakapolipokea neno, neno naye ni Mungu. Utakapompokea Mungu, anakuhamisha kutoka mahali ambapo hakuna, anakuweka katika nyumba, yani anakuweka mahali ambapo kuna baraka. Yani unaogelea pale. Ulikuwa hauna chochote, lakini Mungu anakupa vyote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kutoka hauna chochote mpaka anakupatia vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Si kama niko peke yangu. Lina makali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili. Yaani likiingia linapepeta, likiingia mahali linachafua. Neno la Mungu linapohubiriwa kwako na ulipokee, likiingia ndani yako linachafua. Yaani linakoroga kila uchafu wote unaondolewa. Mungu anaachilia utulivu ndani yako. Haleluya. Haleluya. Yaani litakapohubiriwa kwako na ulipokee, hakika mpendo utabakia vile ulivyo. Maana utasema hili neno linanena na mimi, nafungua moyo wangu, wacha nalo liingie pale ndani, linakatakata yale mapando yote shetani aliyokuweka ndani yako, linasafisha, linaondoa takataka zote. Mungu naye anasema hapa ndipo nimefika, anatua ndani ya moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapotua ndani ya moyo wako, hakika hutaona mabaya. Yaani utatafakari wema wa Mungu saa zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo liko na uwezo, liko na makali kuliko upanga ambao unakata kuwili. Yaani chwa chwa. Haleluya. Kwa hivyo lile likiingia mahali, neno linapohubiriwa na liingie ndani ya moyo wako, linachokora, linatekerenya, linaviriga viriga, linaondoa kila uchafu wote shetani ambao ameupanda ndani yako. Unatupa kule nje. Mungu anasema sasa hapa ni makao yangu. Hii ni nyumba yangu. Nitakaa ndani ya moyo ya huyu mtu ambaye amenipokea. Kuanzia leo nitamtendea makuu ya ajabu. Baada ya siku mbili unasema, nimeona Mungu wewe. Neno la juzi limeongea na mimi, nimeona kubarikiwa. Kwa sababu nini? Umepokea neno. Nalo lile neno lilikuwa ni Mungu aliyeingia ndani yako. Ameondoa uchafu wote shetani aliyokuwa ameweka ndani yako. Akaachilia amani na kutulia ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani likiingia ndani ya moyo wako, liko na uwezo wa kutambua ni nini ambacho kinakusumbua. Yaani kuna uwezo wa kuyeyusha kila ugumu shetani aliyoweka ndani yako, unayeyushwa na unatupwa nje. Mungu anaachilia uwepesi. Yaani unatulia. Kama ulikuwa ulali unalala. Haleluya. Yaani neno la Mungu linaposoma kwako, unasikia mtu anaota ndoto mbaya, anasema, Mungu mtumishi anaongea na mimi. Ngoja nitege sikio vizuri. Unasikiza mahubiri, ukitoka hapa unafanyiwa deliverance, unaenda unalala, unaanza kuota ukihubiri. Unaanza kuota ukiwa na magari na manyumba makubwa. Kumbe Mungu alikuwa ameniandalia haya. Lile neno limenitoa mahali. Haleluya. Kwa sababu nini? Ulifungua moyo wako ukasikiza mahubiri, kumbe ndoto mbaya ni za kutoka kule katika ufalme wa kuzimu. Haleluya. Na kwa sababu Mungu alimtumia mtumishi wako ni kwa ajili yako, ukalipokea lile neno, na kumbe ulikuwa unapokea Mungu, akajaa ndani ya moyo wako, akaondoa kila uchafu wote, akakuondolea kila ndoto mbaya, akakuondolea kila takataka zote zilizokuwa shetani amepanda. Mungu akaachilia wepesi wake ndani yako. Unalala nani? Unalala kama mtoto mchanga. Yaani unaota ndoto za mbinguni. Jumanne tunakutana hapo, nasema, nililala hata nikasahau kama niko duniani. Yaani nikitolewa maono hii ninawekwa maono nyingine. Nikitoka utukufu huu ninapelekwa utukufu mwingine. Kwa sababu nini? Lile neno liliposomwa kwako lilipokea kwa nguvu, ukalipanda likawa na uhai ndani yako. Unapokaa unalitafakari lile neno lililohubiriwa na limejaa ndani yako na unalifanyia kazi, hakika mpendwa hutabakia vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala hakuna kiumbe Kila kitu kimefunuliwa na kiko wazi machoni pake. Yeye ambaye kwake ni lazima tutatoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani hakuna chochote kilichofichika machoni pa Mungu. Wewe jifanye leo hii wewe uko mtakatifu kwa hapo unasikiza neno. Ibada tukiambia tumefunga ibada katika jina la Yesu Kristo, tumefunga ibada zetu. Amen. Unavuka ule mlango pale. Ukifika ulimuona alikuwa amevaa vipi yule? Angalia vile alivyo, alikuwa anakuja kujionyesha. Yaani neno limelipata hapa, umefika pale nje umeanza maneno. Where are you heading to? Utakuja kutoa hesabu. Leo hii hili neno nimekuhubiria hapa, kama utalifanyia kazi, hakika siku moja kama utaenda kinyume na hili neno, utakuja kutoa hesabu mwenyewe. Maana kile Mungu amenituma nimekifanya. Ni wajibu wako sasa kujua ninastahili kukaa nitulie ndani ya nyumba ya Mungu, nisikize neno lake na nifuate vile neno lako linavyosema. Nimekuhubiria hapa vizuri, umetoka pale unaanza kumuuliza yule alikuwa anakaaje? Umemwona vile alikuwa anaringa?
Yes.
Usiringe na huo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani unaona mtu amebarikiwa na bado unamuonea wivu. Nenda kwake mwambie you are very smart. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeniona nimevaa vibaya, njoo tu niambie Pastor Agnes, ai leo umevaa vibaya. Ah, hii si mavazi ya mtumishi. Nitaelewa. Haleluya. Maana kama mimi singeweza kujiona, mimi kwangu naona niko sawa, lakini kumbe kwa wengine si vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo neno linapokuja kwako, limehubiriwa kwako na mtumishi wa Mungu, umeenda kinyume na lile neno, hakika siku moja utatoa hesabu. Utasimama kwenye hukumu, utatoa hesabu ya ile neno. Kwa hivyo kama hapo unaambiwa usikae katika vikao vya wenye mizaha, wewe ukitoka wiki nzima uko pale kwa watu wa mizaha, hauwezi hata kufika ushirika, wale wananisumbua. Eti tunaambiwa tusikae hapa kwa kibaraza, niende wapi mimi? Kaa kwa kibaraza. Lakini ukikaa kuanzia leo, tafakari, Pastor Agnes alitumwa na Mungu akamwambia siku moja utatoa hesabu. Wewe unasengenya, endelea sana kusengenya. Haleluya. Neno linatuambia majivuno yasitajwe kwetu, wivu usitaje kwetu, uasherati usitaje kwetu. Wewe unatajwa na mabaya. Where are you heading to? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno linapohubiriwa kwako liko na nguvu na liko na uhai. Linakutoa kutoka mahali hakuna chochote, linakuweka mahali ambapo kuna kitu. Hata si kitu, kuna vitu. Haleluya. Linakutoa pale chini kwenye mavumbi, linakuweka mahali. Haleluya. Neno liliweza kumwinua Hana. Hana kupitia neno, Eli anamhubiria, Eli anamwombea, mpaka inafika wakati anasema lazima nimimine moyo wangu kwa Mungu. Anamimina moyo wake. Haleluya. Kupitia neno, kupitia na maombi, Hana akabarikiwa. Likamtoa kutoka jina la tasa kuwa sasa ni mama watoto. Haleluya. Neno la leo likutoe mahali ambapo huko likuweke katika kiwango kingine. Haleluya. Neno la siku ya leo liweke ndani, lipande ndani ya moyo wako, likutoe mahali huko. Kama uko katika vikao vya masengenyo, kuanzia leo sema nimekataa vikao vya masengenyo, lazima nimtafute huyu Mungu. Kama nimekuwa sina mtu wa imani, leo Mungu nijengee imani, nipate kujua Mungu unatenda. Haleluya. Haleluya. Si kama ninaongea na mtu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Neno liko na uwezo wa kukutoa mahali ambapo hakuna chochote, likakufikisha mahali ambapo kuna vyote. Haleluya. Linaweza likakuondolea jina la kudharauliwa, likakuitisha jina la kubarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Neema ya Mungu yabebe asubuhi ya leo. Kupitia neno hili, chochote kitakachohubiriwa siku ya leo, fungua moyo wako kakipokee, maana utakuwa umeachilia uhai ndani ya moyo wako. Halafu sasa ile neno litakapopandwa pale litakuwa Liko na nguvu ya kukutoa mahali huko. Labda ulipandwa baharini. You are a queen but you cannot recognize yourself. Lakini lile neno litakapokuja kuhubiriwa, utasikia linakuguza. Ni kwa nini naota dreams za kule baharini? Ni kwa nini mimi ninaota? Utasema, oh, kumbe mimi niliwekwa kule. Mungu, nakataa kuwekwa baharini, lazima nikutumikie. Haleluya. Utakapojikubali, hakika Mungu atakufungua. Utapata kujiona, kumbe mimi ni mtumishi wa Mungu, nitamtumikia Mungu ndani ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kubali neno litakalohubiriwa siku ya leo, lipokee, lifanyie kazi, lipande ndani ya moyo wako, halafu lile neno litakutoa mahali. Neno linatoa watu mahali.